Wakati tunasherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kamwe tusiruhusu mtu yoyote kutugawanya kwa misingi ya aina yoyote. Sisi ni Wapemba, sisi ni Waunguja, sisi ni Wazanzibari, sisi ni Watanzania. Tuungane, tushikamane. Nchi yetu ituhusu wote. Tuone fahari kuiona inajengwa barabara zake, wananchi wake wanapatiwa maji. Kama mnaona Dr. Hussein Ali Mwinyi anataka kuvunja hospitali nzuri iliyoko pale na kunyanyua hospitali nyingine kubwa ya rufaa ya kimkoa. Hayo ndiyo mambo yatuunganishe wote, yani maendeleo ya watu wetu. Kamwe kabila, dini na vyama vya siasa ama itikadi za vyama vya siasa visitufanye kukaa katika makundi, lakini vituunganishe zaidi kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya Wazanzibari na kwa maslahi ya Watanzania. Nataka nihitimishe hotuba yangu kwa kuwasihi wananchi wenzangu wa wilayani hapa mkoani na wote mnaonisikiliza kuyaenzi, kuyalinda na kuyaishi kwa dhamira ya dhati mapinduzi matukufu yaliyoasisiwa na wazee wetu. Wazee wetu walifanya mapinduzi haya ili tuwe na taifa huru, taifa litakalomfanya kila Mzanzibari kuwa na hadhi yake, kutembea kifua mbele akijiona kama mtu wa daraja la juu, kuondoa dhuluma miongoni mwao na kuwafanya kuishi kwa amani na furaha. Sisi tuna wajibu mmoja wa kuyaenzi kwa kuyaishi, lakini kwa kuimarisha uchumi wa nchi yetu na kukuza uzalendo miongoni mwetu, ili baada ya muda mrefu watakaokuja kusherekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar, pengine miaka 100 ijayo, wakute Pemba iliyo bora zaidi, wakute Zanzibar iliyo bora zaidi, na waseme mapinduzi haya yametufaa. Haiwezi kutokea kama hatutakuwa na moyo wa kushikamana. Amesema Sheikh hapa kwamba moja ya tunu tuliyonayo ni mshikamano. Mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yalilenga kuondoa dhuluma zote na hivyo kuwapa uhuru wananchi wa kusafiri popote duniani kwa kuzingatia sheria zilizotungwa na wananchi wenyewe kupitia wawakilishi wao. Baada ya mapinduzi ya serikali iliendelea kusimamia masuala ya safari nchini ya idara ya safari na pasipoti ili kuwapatia haki Wazanzibari kuweza kusafiri katika mataifa mbalimbali duniani kukidhi mahitaji yao ya kiuchumi na jamii. Matunda ya mapinduzi hayakukomea hapo, kwani mwaka 1964 viongozi wetu hayati Abeid Amani Karume, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliunganisha nchi hizi mbili na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo kubwa la kuweka na kuunganisha juhudi katika kuboresha huduma mbalimbali kwa wananchi wake zikiwemo huduma za kiuhamiaji na hatimaye kuundwa kwa idara ya uhamiaji hapa nchini yenye sura ya muungano ambayo imeendelea kutoa huduma za kiuhamiaji hata hapa Zanzibar.